إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يرحمكم الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, enyi watu, na kuhusieni kama ninavyoihusia mwanzo kabisa nafsi yangu katika jambo la kuyaacha mabaya na kuyafanya mazuri. Waalamu, na tambueni, annakum fi hadhihi dunya daru mamarri fama ziltum fi safar wa anna ila rabbikum almustaqar. Natambueni kwamba nyinyi katika maisha haya ya dunia mliyokuwa nayo, fi dari mamarri, mpo katika nyumba, lakini si nyumba ya kukaa mkatulizana kama ndio mshafika, bali mpo katika nyumba ya kupita tu, mnapitia, ni pahala pa kupitia. Fama ziltum fi safar, hamtoacha nyinyi kuwa bado mko katika safari. Wa anna ila rabbikum almustaqar, na kwamba kwa muumbaji wenu yule aliyekuumbeni na akakupangieni mambo yenu ya hapa duniani na maisha yenu ya akhera, ndipo panapo matulizano, ndipo panapo matulizano. Kwa hivyo kunatakiwa watu wafanye bidii ya kuacha mabaya na kufanya mazuri, kwa sababu bado tupo katika safari, tupo katika nyumba ya mapitio, na wala hatukuacha kuwa bado tupo katika safari mpaka kwa Mola wetu ni katika maisha ya akhera. Hayo ndio yatakuwa maisha ya kutulizana, wa peponi wa peponi na wa motoni wa motoni, waliyadhu billah. Anajilinda kwa Allah kwa katika watu wa motoni. Sasa ndugu zanguni katika imani, kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah katika kila muda, tena kwa muda mfupi tu, huwa anatuletea masiku ya musim, yani masiku ya kuchuma. Nilikuja mie katika Ramadhani hapa ya 10 la pili la mwezi wa Ramadhani, tena mwisho mwisho hasa ndio nataka kuanza, yani nianze 10 la mwisho. Kazungumza kwamba siku za musimu nataka watu wapambane, wajitahidi. Sasa wachilia mbali sisi hivi sasa tupo katika mwezi wa Dhulqaada, tupo katika wiki ya mwisho ya mwezi wa Dhulqaada. Hakuna Ijumaa nyingine baada ya hii katika mwezi wa Dhulqaada. Ijumaa itakayokuja tutakuwa tupo ndani ya Dhulhijja. Tena sio Dhulhijja tu, katika mwezi wa Dhulhijja, tupo katika masiku 10. Ijumaa itakayokuja tutakuwa tayari tumekwisha kuingia Ndani ya masiku 10 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia katika Qur'ani al-Karim. Masiku 10 hayo Allah ameyaapia katika Qur'ani al-Karim. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha musim, musim, musim juu ya musim, musim, musim juu ya musim, na siku za machumo. Kwa hivyo kwa kuwa ni siku za machumo, narudia tena yale ambayo kwamba nilikuwa nimeyasema kabla sijaingia katika Ramadhani. Bado siku moja niko Kuba kuingia Ramadhani, na nilipokuja hapa ndani ya mwezi wa Ramadhani bado siku mbili kuingia kumi la mwisho, nikakwambieni, nikakukumbusheni aya kipande cha aya ya Qur'an al-Karim katika Sura Bakara aya nambari 122 aliposema waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wabashshiril mu'minin. Yule nikakwambieni kwa maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yake matukufu, nikakwambieni waqaddimu li anfusikum, na zitangulizieni nafsi zenu, na tangulizeni kwa ajili ya manufaa ya nafsi zenu nyinyi wenyewe. Manufaa yake hayarudi kwa mwingine isipokuwa yanarudi kwenu nyinyi. Wattaqullaha, na muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuwa kama kuwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake haya aliposema waqaddimu li anfusikum, na tangulizeni kwa ajili ya manufaa ya nafsi zenu, anatoa tafsiri make mtangulize nini? Nini cha kutanguliza? Mshindane katika nini nyinyi? Akasema mbele wattaqullah, na muogopeni Allah, make miache mabaya na muyafanye mazuri. Maana cha kutanguliza ni kuyaacha yaliyokuwa hayatakiwi na kuyatekeleza yale ambayo kwamba yatakiwayo. Kisha mbele akasema waalamu, natambueni, annakum mulaqu, kwamba nyinyi mtakutana naye huyo Mola wenu. Kisha akafunga kwa hapa, akafunga maneno, kuna kisimamo kidogo hivi, akasema wabashiri lmu'minina, na wabashirie, yani wape habari njema, wape habari njema Muhammad, wale ambao kwamba watakaoyaamini haya. Sasa sijui, lakini mimi nakudhanieni kheri kama nyinyi mnaamini, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba mnatakiwa kuyatekeleza nyie waumini ni kuzitangulizia nafsi zenu mambo ya kheri, na mkaacha mambo yaliyokuwa sio ya kheri, yani mambo ambayo kwamba yaliyokuwa mabaya, mambo ya shari. Ndugu zanguni katika imani, waalamu, na tambueni, baada ya ayami qalil, baada ya masiku kidogo tutakayokuja mbele, nyinyi mtakuwa katika siku za musim. Wachilia mbali musim wa mwezi huu wa Dhulqada, ambaye ni mmoja kati ya miezi minne ambayo kwamba iliyokuwa mitukufu. Qur'an al-Karim iliyokuwa imesema kwamba minha arba'atun hurumun, kati ya hiyo kuna miezi minne iliyokuwa mitukufu. Inakuja masiku hayo ni masiku ambayo kwamba yamo ndani ya mwezi mmoja kati ya miezi minne iliyokuwa mitukufu. Make masiku 10 hayo yenyewe ni matukufu, yamo ndani ya miezi mitukufu. Maana yake nini? Utukufu juu ya utukufu. Masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia aliposema walfajr wa layalin ashr, wala mahala shahidi wa layalin ashr, makana masiku 10. Wengi katika wafasiri wa Qur'an al-Karim wamekwenda kwamba masiku 10 yaliyokuwa yanaapiwa ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ndiyo ambayo kwamba yaapiwayo, na ndiyo masiku ambayo kwamba yaliyokuwa bora kuliko masiku mengine yeyote, hata masiku ya mwezi wa Ramadhani, hata masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, isipokuwa usiku wa mwezi wa Ramadhani unashinda. Katika mashindano kuna usiku wa mwezi wa Ramadhani unaitwa usiku wa Lailatul Qadr.
Usiku wa Lailatul Qadr ule unashinda. Masiku haya ni masiku ambayo kwamba yalikuwa bora na yamethibitishwa kwa maneno ya Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameisimulia Imam Bukhari, katika hadithi ambayo kwamba ameisimulia Imam Bukhari, hadithi ambayo kwamba inayosema, hadithi ambayo kwamba iliyokuwa inasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ma min ayami al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Hakadha, namna kama hivi ndivyo alivyosema mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana gani? Kasema ma min ayami, hapana katika masiku, hapana katika masiku, al-amalu salihu fiha, amali njema itakayofanywa katika masiku haya, ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yakawa yanapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko masiku haya, kuliko masiku haya. Masiku haya yetu, masiku yanakusudiwa, yani masiku 10 ya mwezi huu, mwezi utakaokuja baada ya siku 3 au baada ya siku 4, ambao ni mwezi wa Dhulhijja. Aliposema maneno haya mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakaruka, qalu, katika kuruka kwao tafuta kheri, kwa sababu wao na uchu kwa mambo ya kheri walikuwa hapana mfano wao wao. Wakasema wala aljihada fi sabilillah, hata kupigana jihadi kwa ajili ya dini ya Allah ipate kuwa juu, basi jihadi itashindwa, amali ya jihadi itashindwa kwa amali njema itakayofanywa ndani ya masiku 10 haya. Mtukufu daraja qala, akasema sallallahu alayhi wasallama, akasema wala jihad, akasema na hata jihadi pia itashindwa ukilinganisha na amali njema yote ile itakayofanywa ndani ya masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa mfungo tatu, naita sisi mwezi wa Dhulhijja, na nimetia mfungo tatu japokuwa si mfungo tatu, lakini kuzungumza ni kuelewana. Sasa tunaelewana mfungo tatu. Akasema kuliko jihadi illa rajulan, kisha akavua baadhi ya jihadi, jihadi ambayo kwa inaitwa khasun, jihadi maalumu hiyo. Akasema illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu atakayetoka yeye mwenyewe na mali yake, thumma lam yarji, kisha akawa hajarejea, min dhalika, katika hivyo alivyotoka navyo, bishaiin, chochote kile, au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hajarejea na chochote, yeye mwenyewe hajarejea, kafa, mali yake aliyotoka nayo haijarejea, imechukuliwa. Sasa ama jihadi hii ya mtu kama huyu ndio jihadi ambayo kama ilikuwa bora. Nini inaonyesha ndugu zanguni katika imani? Inaonyesha kwamba masiku haya amali yake amali yake itakuwa ni bora zaidi kuliko amali ya masiku mengine yoyote yale yatakayokuwa. Sasa nini kinachotakiwa kwenu nyinyi? Kinachotakiwa kwenu nyinyi, nyie mpo katika masiku ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada, ni masiku ambayo kwamba ya kheri, ni masiku ambayo kwamba yalikuwa ya kheri, na mbele yake inakuja kheri juu ya kheri. Kinachotakiwa, waqaddimu li anfusikum, zitangulizieni nafsi zenu kwa kufanya mambo mazuri na kuyaacha mambo mabaya. Wattaqullah, na muogopeni Allah kwa kuyaacha mabaya na kufanya mazuri. Maana nini? Mimi nakudhanieni dhana nzuri kwamba nyinyi ni wazuri, ni watu ambao kwamba mmejitahidi katika jambo la uchaji Mungu. Ingekuwa ruhusa ipo, lakini hakuna. Yaani mimi ningekuiteni nyinyi masharifu, ningekuiteni nyinyi mawalii, lakini ruhusa hakuna. Hakuitwa Babakari wewe wali wewe, Sharifu, lakini wala usikubali kuitwa jina hili. Fala tuzakku anfusakum, msizitakase nafsi zenu, lakini nakudhanieni vizuri kama mnapenda kheri nyinyi. Kwa kuwa mnapenda kheri, wakadimu li anfusikum wattaqullaha, na muogopeni Allah kwa kuyaacha mabaya na kuyafanya yaliyokuwa ya sasa. Maanake nini nakusudia? Nakusudia mbadilike, na hivi ndivyo inavyotakiwa Muislamu, sio kila wakati kwa karanja karanja tu anakwenda. Kuna baadhi ya musiku, kuna baadhi ya musimu, kuna baadhi ya masiku ya kuchuma anakuwa anabadilika, anakuwa kuliko mbogo, maki kuliko mnyama mkali ambaye kwamba amekuwa na njaa, alafu kila swala anakatiza katiza vile anavyokuwa. Waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu, natambueni annakum mulaqu, kwamba nyinyi mtakwenda kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala, maka atakwenda kukupeni ile jitihada yenu mtakayokuwa nayo. Kwa maana nyingine, napenda kuambieni kwamba wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna, na katika kuyapata hayo na wachuane ni kuchuana, maanake chuaneni, chuaneni. Waalamu annakum mulaqu, najueni kwamba nyinyi mtakwenda kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Yale yote ya uchamungu tulikuwa tukizungumza, yale yote yaliyokuwa kukatazana, haya ni mambo mabaya, maasi. Hapo wakati wa kwenda kukutana naye ndio kila mmoja atajua. Yule atakayekuta kheri atatamani kwa nini asikute kheri kubwa zaidi katika siku hiyo. Wabashiri lmuminina, na wape habari njema wale ambao kwamba watakaoamini. Ndugu zanguni katika imani, masiku ni masiku ya musim. Amali njema zinapendeza sana katika miezi hii, katika masiku haya 10. Je, mpaka amali ya kufunga anaweza mtu akafunga siku 9 za mwanzo au hawezi kufunga? Ukweli wa mambo, anafunga siku zote 9, inayotia kigugumizi kama ilikuwa itie kigugumizi hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha ambayo kwamba ilikuwa imethibiti, ambaye anamkanushia mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga katika masiku 9 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayami al-amal salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ni hoja ambayo wamekwenda na wavyoni wengi, na ndiyo maana Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari alipokuwa akielezea masaili haya, ya akasema hapana, hadithi ya mama Aisha, na kwa ufahamu wa maneno yake akasema hadithi ya mama Aisha haizuii kufungwa katika siku 9 hizi. Hadithi ya mama Aisha haizuii kufungwa katika siku 9 hizi, na kwa yale ambayo kwamba alikuwa anayajua yeye, au haya ni katika mambo ambayo kwamba yeye alikuwa hakuyatambua. Na hivi ndivyo alivyokuwa Imam Nawawi rahimahullah. Hawa ni katika mabwana ambao kwamba walikuwa katika wanavyuoni, ambao moja katika kazi yao ni kutoa mafuhumu na kuweza kuweka wazi masail mbalimbali ya ilmia. Wanasema kama hadithi ya Aisha haitozuia kuweza kupatikana haya. Ukweli wa mambo, baada ya mvutano mwingi na hoja ambazo kwamba zilikuwa haziko wazi za wazi wazi kiwango cha 100 juu ya 100, itabakia hadithi zitapigana videge, zitakazopigana bega, hadithi itabakia ma min ayami al-amal salih fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Kwa hivyo kufunga masiku 9 haya ni masiku ambayo kwamba kufunga masiku ambayo laha wajhun shar'i, ni yanayo nafasi ya kisheria, yanayo nafasi ya kisheria, isipokuwa atakayetaka kujitia uzito na kutaka kuwatia uzito watu, isipokuwa atakayetaka kujitia uzito na kutaka kuwatia uzito watu. Ni masiku matukufu, hasa miongoni mwa amali njema zitakiwazo kufanywa katika masiku haya ni Kumtaja Allah sana subhanahu wa ta'ala, min at-takbir wat-tahlil wat-tahmid wat-tasbih wastighfar. Ni siku zake hizi, hizo siku ambazo kwamba zitakazokuja ni siku zake, na ni muhimu sana ikawa mtu ulimi wake unatikisika tikisika, hasa hasa katika takbir, lakini katika tahlil inafaa, katika tasbih inafaa. Yani kukithirisha ni miongoni mwa amali ambayo kwamba yatakiwayo sana. Kwa nini? Kwa sababu Qur'an al-Karim katika sura al-Hajj Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na litajeni jina la Allah katika masiku maalum. Ma maana ayamul ma'lumat? Dhahaba jumhur ulama, wamekwenda wengi katika wanavyuoni, sio wote, na ni kauli arjah inda ulama, wamekwenda wengi katika wanavyuoni fasiri ya Qur'an al-Karim kwamba ayamu ma'lumat, kwamba masiku maalum ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Alafu ayamu ma'dudati, wamekwenda jumhuri ya wanavyuoni, kauli ambayo kwamba raji inda ulama, kauli kwa nguvu mbele ya wanavyuoni kwamba ayamu ma'dudati ndio yale masiku ambayo kwamba yanaitwa masiku ya kuanikwa nyama, masiku ya kuanikwa nyama inaitwa ayamu tashriqi, ayamu tashriki, yani mwezi 11, mwezi 12 na 13. Ama ayamu ma'lumat ni masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Pia mwe na ibada katika ibada ya maneno, iwe na ibada ya maneno, mziengeze katika dhikri, kusoma Qur'an al-Karim kwa wingi. Wakadimu li anfusikum, na zitangulieni nafsi zenu, na jitahidini kufanya mambo mengi ya kheri. Thumma madha baada hadha, kisha yapi yanafuatia baada ya haya? Barakallahu fikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ayuha nnasu ittaqullaha ta'ala wa ati'uhu, enyi watu muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyaacha mabaya na kuyafanya yaliyokuwa ya sawa sawa. Mnaacha mabaya na mnafanya yaliyokuwa ya sawa sawa. Wakati mnashika kutekeleza yaliyokuwa sawa sawa na kuyaacha yaliyokuwa mabaya, msisahau kwamba katika kumi hili lilikuwa limeapiwa, japo ibada ni ibada ambayo kwamba ilikuwa yenye kuendelea. Ibada ya kuchinja nalo sitaizungumza, nitaiacha siku atakayekuja aje kuogelea katika bahari hii, atakuja mtu awe bahari aje kuzungumza masuala ya kuchinja kwa mujibu wa fiqh al-Islam, kwa usahihi wake na kwa maji yake yanavyoogelea namna yake, ana nafasi katika siku hiyo. Bali mimi katika hili ninachotaka kukwambieni kwamba kwa sababu kuna shubha, na hasa shubha zinakuja mara nyingi na sio mara nyingi, na pahala pake kwa maghurafi, na hasa hasa kila mitaa inapokuwa ya vihameni vihameni, kila mitaa inapokuwa ya vihameni vihameni, anakuwa mtu anakumba mie nitakuwa shehe, wewe shehe, mie mwadhini, na mambo mengine kama haya yanasema aliyokuwepo asikuwepo. Mwaka Dhulhijja iliyopita nyuma, katika uwanja, sijui ni utaje au mtaharibu mkiutaja, kwani faida itapatikana bila ya kuutaja? Naam, ndio basi siutaji, lakini nikiutaja itakuwa kuna baadhi ya watu watapata Kumbe hawa kujitia sisi watu wa sunna, sisi watu wa sunna, sisi watu wa sunna, kumbe si katika watu ambao kwamba walikuwa wanasimamia katika njia za watu wa sunna. Utakuwa na uzuri wake, lakini sitaji. Shubha ambayo kwamba nilikuwa nalizungumza hapa dogo, kwamba kwa yule ambaye kwamba anataka kuchinja, aliyekuwa ameweka kuchinja, na swala la kuchinja ni ibada, ndugu zanguni, na wengi wetu tuna uwezo wa kuchinja, tuna uwezo kuliko waliokuwa hawana uwezo wa kuchinja. Hili swala sio kama ni katika zakatul malia, sio kama labda tajiri ndio atoe. Hili mtu mwenye uwezo kumiliki kabuzi, yaani mwenye kumiliki mbuzi au kondoo, hataki ng'ombe, hataki ng'ombe, ngamia, anataka kwa kushirikiana baina ya watu 7, na ni mbuzi 70,000, 60,000, 80,000 unapata. Hiyo siku ambayo kwamba umechelewa itakuwa ni 100,000, 100,000. Kwa hivyo ibada hii kila mmoja itie azma. Sasa kwa huyo atakayetia azma katika kuchinja, kwamba yeye asinyoe nywele zake za pahala popote katika mwili wake, ina maana mambo yamekwisha, popote katika mwili wake, na asikate kucha zake. Hii ni hadithi iliyopokelewa kwa Bibi Ummi Salamata, ameisimulia Imam Muslim. Na kwa ufupi, imekuja riwaya iliyokuwa si Imam Muslim, si Imam Muslim, imekuja kwa ziada kwamba asikate chochote katika mwili wake, katika ugozi wa mwili wake, chochote kile pia asikikate, kama kaekea kutaka kuchinja. Cha kusikitisha, alisimama mmoja kati ya mtu amezungumza hutuba ya Ijumaa ya Idi, baadaye akasimama mtu akasema hili suala la kutokunyoa na suala la kutokukata kucha katika ukiingia tu mwezi wa Dhulhijja katika 10 la mwanzo, hata yudhahia, kama vile katika hadithi hii ni khasun kwa wale ambao kwamba almuhrimin, yani walikuwa wenye kuhirimia kwa ajili ya ibada ya hija na kwa ajili ya ibada ya umra. Wakasema hivyo, yani kwa ajili ya ibada ya hija tu watu wale, si kwa ajili ya watu mwingine. Ukulama si kauli za sawa sawa, si kauli za sawa sawa. Na haya ameyazungumza na vyoni, kwa mfano Ibn Uthaymeen rahimahullah ameyazungumza kwa uwazi alivyokuwa akizungumza hadithi hii, hata katika vijitabu vidogo vidogo vya sherehe ya Riyadh Salihina alivyokuwa akizungumzia hadithi hii, alizungumza kwa jambo hili ni katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwajali waja wake walikuwa hawana uwezo wa kuhiji, ili na wao wapate kushirikiana na wale waja wake waliokuwa mahujaji katika kupata masiku haya maalum, masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja, kupata fadhila fulani fulani na kuweza kushiriki wao katika ibada mbalimbali ambazo na wao wapate. Kwa sababu kama haya yanakatazwa kwa mahujaji, sema wao au wenye kuhirimia, yanakatazwa sema wao toka baada ya kusha kuhirimia tu. Wanakataza, miongoni mwa mambo yanayokatazwa wasikate kucha, wasinyoe nywele. Lakini ikifika mwezi wa Dhulhijja hii, hasa wale ambao kwamba waliokuwa si wenye kuhiji, japokuwa mahujaji nao wanaingia, lakini hawatolewi waliokuwa hawamo katika kuhiji, bali wanaingia moja kwa moja, na ndio wao hasa ndio waliokuwa wamefanyiwa upendeleo maalum wa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasinyoe nywele za pahala popote, wala wasikate kucha. Hakadha, namna kama hivi ndivyo ambavyo kwamba itakiwavyo. Hivi ndivyo ambavyo kwamba itakiwavyo. Ndugu zanguni katika imani, masiku yanayokuja ni katika masiku ambayo kwamba ilikuwa ya kheri. Anatakiwa watu wajitahidi, kila mmoja abadilike, akimbilie katika mambo ya kheri, katika mambo ya sala na mambo mengineyo, kusoma Qur'an, sala, yani mabadiliko yapatikane kwa mtu binafsi na katika jamii mabadiliko yapatikane. Na takbiri za siku 10 hizi zinaweza zikatolewa hata kwa jahara, lakini kila mmoja kivyake vyake, sio kwa kushirikiana katika sauti, kwamba kwa kuanza mwanzo na kumalizia kwa pamoja, kwa kumalizia kwa pamoja. Wakaddimu li anfusikum, na zitangulizieni nafsi zenu mambo ya kheri na kuacha mambo mabaya. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu annakum mulaqu, na tambueni kwamba yeye mtakwenda kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashiril mu'minin, na wabashirie wale ambao kwamba watakaoamini wakayafanyia kazi haya na mengineyo mbalimbali katika dini hii. Allahumma kun lana wala takun alaina Wazidna wala tankusna, wa akrimna wala tuhinna, warafa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina. Amin amin.